Niko hapa.
Asante. Ni matendo ya huruma yanaitwa. Kwa hiyo tuna utaratibu wetu kila mwaka tuna siku yetu ambayo inaitwa Simba Day, ni tarehe 8 mwezi wa 8, lakini tuliahirisha kwa ajili ya ugeni wa Mheshimiwa Rais alikuwa anakuja. Kwa hiyo badala ya tarehe 8 tukasema tufanye leo ambayo ni siku ya ngao ya hisani. Kwa hiyo tumebeba kidogo tu, ni kilo 1 ya sukari pamoja na mche mmoja wa sabuni. Pole sana. Ugue pole. Najua Mungu atakusaidia utapona. Pole sana. Naam, nipo. Aha, wana humu ndani.
Jamani, tumetembelewa na wageni wana Simba. Mengine ataendelea, mwenyekiti endelee.
Aha.
Nikupe na huo mawili matatu naongea hali yako.
Poleni na kuuguza jamani. Mmeugua nini? Mbele yenu hapa ni wana Simba ambao wanatoka kata ya Iwawa, ni baadhi, maana tuko wengi. Wamewakilisha wale ambao wako nje. Tuna utaratibu wetu kila tarehe 8 mwezi wa 8 kila mwaka tuna siku yetu inaitwa Simba Day. Kwa hiyo ilitakiwa tufanye ile tukio tarehe 8 mwezi wa 8, lakini kutokana na ujio wa rais tukaahirisha mpaka leo tarehe 13 mwezi wa 8. Kwa hiyo tumebeba tu kitu kidogo kwa ajili ya kuwapa. Tumebeba sukari kilo 1 kila mgonjwa atapata, na mche mmoja wa sabuni. Tumebeba hicho kidogo kwa ajili yenu. Poleni sana. Naomba wapewe. Wewe sabuni.
Naomba msogezane aje huko. Naomba hiyo. Karibu sana Simba, na huyo mtoto awe ni Simba. Atafurahi sana. Mwingine yuko wapi? Karibu sana Simba, na huyo mtoto awe ni Simba.
Shikeni basi ili mwenyewe mgawe. Tutakuwa tuna picha ya mtu mmoja tu, sio sana.
Jina na nafasi yako.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Sergio Mkwama, ni teknolojia wa maabara, lakini ni mratibu wa damu salama halmashauri ya wilaya ya Makete.
Tuambie kuhusiana na zoezi ambalo leo wa mashabiki wa Simba wamelifanya hapa hospitalini.
Kwanza nipende kutoa shukrani kubwa sana kwa uongozi wa tawi chama wana Simba tuseme Makete. Kwa kweli wamefanya kitu ambacho cha msingi sana. Kuchangia damu ni sehemu mojawapo ya kuokoa maisha ya Watanzania. Kwa hiyo wapenzi wa mpira, timu ya Simba walichokifanya leo, wamefanya tendo la upendo kwa kuokoa maisha ya ndugu zetu. Kwa hiyo swala kuchangia damu ni swala ambalo ni la muhimu, na siku zote huwa tunaongea kwamba tuchangie damu tuokoe maisha. Kwa hiyo leo mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, klabu ya Simba basi imeungana na taasisi au wataalamu wa afya kuona tunasaidia ndugu zetu wagonjwa ambao wanahitaji damu. Hivyo tunawashukuru sana wana Simba na wamejitokeza na kweli wameonyesha upendo wa hali ya juu sana.
Unaambiaje wa Tanzania wengine, taasisi mbalimbali, vyama Na kadhalika, ambao nao pengine wanaweza kutumia fursa kama hii. Nini neno lako?
Wito wangu mimi au kuwaasa au kuwaomba taasisi mbalimbali, vikundi mbalimbali, mtu binafsi, swala kuchangia damu ni la muhimu sana. Kwa hiyo tuwaombe basi pale wanapowiwa, lakini watambue kwamba ni muhimu kuchangia damu. Kwa hiyo tuwaombe kwamba nafasi zipo, wataalamu wapo, wajitokeze kuchangia damu. Leo kwangu, kesho kwako. Swala la damu ni swala ambalo ni tiba. Kwa hiyo na damu haina kiwanda kama dawa zingine. Kwa hiyo damu inatoka kwa binadamu sisi wenyewe, mimi mwenyewe, wewe mwenzangu na kila mmoja, kwamba tunahitaji kuchangia damu tuokoe kwa wale wenzetu ambao wanahitaji msaada ili tuokoe maisha yao. Kwa hiyo natoa wito au ni wasi taasisi mbalimbali, vikundi mbalimbali wajenge tamaduni za kuchangia damu katika hospitali zetu, hasa hizi ambazo zimetuzunguka, ili inapotokea mgonjwa, ndugu yangu, ndugu yako, mtoto, baba, mama, shangazi na binadamu yoyote yule anapohitaji damu, basi tuwe na damu za kutosha katika hospitali zetu.
Kwa majina naitwa Bosco Majombe, mwenyekiti wa tawi la Simba Iwawa. Kwa ujumla tukio letu la Simba Day lilitakiwa lifanyike tarehe 8 mwezi wa 8, ambapo huwa inakuwa ni kilele cha siku ya Simba Day, na kwa kutokana na ugeni ambao ulikuwa upo wa Mheshimiwa Rais kuja kutembelea wilaya yetu ya Makete na kuzindua hii barabara ya wilaya yetu, tukaamua kuahirisha tukio kutoka tarehe 8 mpaka tarehe 13 mwezi wa 8. Na hii tumefanya hivyo kutokana na kuweka shamra shamra kwa ajili ya ufunguzi wa ligi ambao unaenda kufanyika leo saa 1 jioni. Matukio ambayo huwa tunayafanya, na huu ni utaratibu ambao tumeujiwekea kama wanasimba kata ya Iwawa pamoja na wilaya nzima ya Makete na kwa Tanzania kwa ujumla, ambao huwa tunakuwa na wiki ya Simba Day, ambapo hili wiki huwa linaambatana na matukio ya kutoa misaada kwa wagonjwa, kwa walemavu na kwa watoto yatima, pamoja na kufanya usafi maeneo mbalimbali na kujitolea damu. Kwa hiyo na sisi tukaambatana na hayo matukio. Pamoja na hilo, na sisi tumeamua kufanya usafi eneo la hospitali yetu ya wilaya ambayo tuliiteua toka awali na kuwapa misaada mbalimbali wagonjwa ambao wapo hospitali ya wilaya. Na vile vile tumejitolea na damu kwa ajili ya watu ambao watapata matatizo ya upungufu wa damu. Na tuseme tu kwa kiujumla tukio letu hili limeenda vizuri sana, na nipende kuwashukuru wanasimba ambao wamejitokeza pamoja na watu mbalimbali ambao wametoa michango yao kwa hali na mali. Tunajua kipato chao sio kikubwa, lakini kwa uwezo wao wameamua kuungana na sisi. Tumeambatana pamoja, tumeenda pale hospitali, tumefanya usafi na pamoja na kujitolea damu. Hii naona sisi ni utaratibu wetu tuseme, kwa sababu mwaka jana tuliamua kwenda kwenye kituo cha kulea watoto yatima Bulongwa, na mwaka juzi tulienda hapo magereza kwa ajili ya kuangalia wafungwa. Mwaka huu tukasema turudi nyumbani kwa ajili ya kuangalia hawa wagonjwa ambao wapo hospitali yetu na kujitoa damu. Na niseme tu kwa kweli watu ambao wamejitoa kutoa damu wametoa kwa wingi sana. Asante.
Asante sana. Wito wako kwa wanasimba ni nini?
Wito wangu kwa wanasimba, inapotokea hii shughuli kwamba tunaitana kwa jambo kwa mambo kama haya kwa ajili ya kusaidia jamii, tujitokeze kwa sababu na sisi tupo katika ndani ya jamii. Na tuseme tu kwa ajili ya kauli yetu ya Simba, nguvu moja iendelee hivyo, kwa sababu tukiendelea hivi tutajenga jamii iliyo bora, tutajenga jamii ambayo inaweza kusaidiana kwenye mambo mbalimbali, na tutafika kwa sababu sisi tupo ndani ya jamii.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Hassan Hamis Kapolo, ni shabiki, ni mwanachama wa Simba tawi la Makete.
Tuambie kuhusiana na mlichokifanya leo, unakizungumziaje?
Leo tumefanya jambo moja la kitendo cha huruma kwamba tuko tuna sherehe tu ndogo kwa ajili ya kama Simba Day, ambayo siku kama leo sisi tuliamua kufanya siku tarehe kama ya leo kwa ajili ya kuwatembelea wagonjwa, kutoa vitu mbalimbali pamoja na kuchangia damu hospitali, pamoja na kukutana tu na wanasimba wenzetu kwa pamoja kufanya sherehe kwa ajili ya Simba.
Tukio kama hili kwa wanasimba nafikiri liwe jambo la namna gani?
Jambo hili kwa kweli ni zuri. Kila mwaka tunaofanya hivi tunafanya mara kwa mara kwa ajili tu ya kuwezesha ili jukumu letu la Simba na kukutana wana Simba wote pamoja. Ni vyema zaidi kila mwaka tuwe na tukio kama hili ambalo kama tumelifanya leo. Kwa hiyo kama hivi tumekutana wote pamoja, tunakula chakula cha pamoja, tumeenda kuona wagonjwa, tumechangia damu. Ni hivyo.
Naam. Swali langu la mwisho kwa kama mwana Simba kwa mwaka huu unaiona vipi? Unaiona wapi Simba?
Simba kwa kweli kwa mwaka huu, kwanza tunashukuru sana viongozi wetu wa Simba. Wamefanya kitu usajili mzuri wa Simba. Kadri tumeona mechi hizi, mechi moja tu ile ya nani Simba Day, kwa kweli wachezaji wapo vizuri na usajili wao umefanya mzuri, na Simba kwa kweli imeimarika kwa sababu sasa hivi tunajiandaa kimataifa zaidi.
Wakwende zao, wakwende zao, wakwende zao, wakwende zao. Wanasimba wote tukutane kwa
Mabingwa chama anacheza, mashabiki wanaruka, nguvu moja wale wanaruka. Oya mnyama anakula, mnyama anang'ata, mnyama anakula, mnyama anang'ata, anawatafuna, anawabeza, anawatafuna, anawabeza. Napenda Simba mshabiki wa damu, napenda Simba mshabiki wa damu, mshabiki wa damu, napenda Simba mshabiki wa damu. Baba wanangu nani baba, baba wanangu nani baba, bingwa wa nchi nani bingwa, bingwa wa nchi nani bingwa, napenda Simba puliza vuvuzela. Simba peperusha bendera. Kama unapenda Simba puliza vuvuzela basi.
Nasema Simba
Sijasikia jamani.
Ukinunua jezi ya Simba Yanga unapewa bure.
Kifungashio hicho.
Ukinunua jezi ya Simba Yanga unapewa bure.
Unasemaje?
Sare zinaendelea ewe bwana pendeza. Sare zinaendelea ewe bwana pendeza. Sare zinaendelea ewe bwana pendeza. Wanambuge mulale atoki mtu jamani, walitakufaji tuwanjani atoki mtu jamani, walitakufaji tuwanjani. Wanambuge mulale atoki mtu jamani, walitakufaji.
Hospitali ya wilaya Makete, mashabiki wa Simba wakikamilisha kazi ambao walikuja kuifanya ya kufanya usafi, kujitolea damu, lakini pia kutoa kidogo walichonacho kwa Watanzania ambao wamelazwa katika hospitali hii ya wilaya ya Makete. Sina la ziada kutoka hapa. Naitwa Boniface Mwafulilwa. Asante sana.
Inaonekana. Irudishe kule.
Hospitali ya wilaya Makete, mashabiki wa Simba wakikamilisha kazi ambao walikuja kuifanya ya kufanya usafi, kujitolea damu, lakini pia kutoa kidogo walichonacho kwa Watanzania ambao wamelazwa katika hospitali hii ya wilaya ya Makete. Sina la ziada kutoka hapa. Naitwa Boniface Mwafulilwa. Asante sana.
Inaonekana. Irudishe kule.